Fungulia leo mlango wa milele kwa njia ya mwanao wa pekee aliyeshinda mauti. Tunakuomba utujalie sisi tunaoadhimisha kufufuka kwake Bwana wetu, tufufuke katika nuru yako kwa kufanywa wapya na Roho wako. Tunaomba hayo kwa njia ya Bwana wetu Yesu Kristo mwanao, anayeishi na kutawala naye katika umoja wa Roho Mtakatifu, Mungu daima na milele.
Somo la kwanza. Kristo aliyeishi kati ya Wayahudi wafu, amwaminie ataokoka. Ni somo katika kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 10 aya ya 34 tena aya ya 37 hadi aya ya 43.
Petro akafumbua kinywa chake akasema, jambo hile ninyi mmelijua, lililoenea katika Uyahudi wote, likianzia Galilaya, baada ya ubatizo aliohubiri Yohane, habari za Yesu wa Nazareti, jinsi Mungu alivyomtia mafuta kwa Roho Mtakatifu na nguvu, naye akazunguka huko na huko akitenda kazi njema na kuponya wote walioonewa na Ibilisi, kwa maana Mungu alikuwa pamoja naye. Nasi tu mashahidi wa mambo yote aliyoyatenda katika nchi ya Wayahudi na katika Yerusalemu, ambaye walimuua. Kila amwaminie atapata ondoleo la dhambi.
Mwenye masikio ya kusikia asikie.
La pili, katika ubatizo tulikufa na kufufuka na Kristo, tukaahidi kumfuata daima katika maisha ya taabu na raha. Yatupasa kuishi kadiri ya ahadi hiyo, tukiacha mabaya na kutenda mema. Ni somo katika waraka wa Mtume Paulo kwa Kolosai sura ya 3 aya ya 1 hadi aya ya 4.
Mkiwa mmefufuliwa pamoja na Kristo, yatafuteni yaliyo juu, Kristo aliko ameketi mkono wa kuume wa Mungu. Yafikirini yaliyo juu, siyo yaliyo katika nchi. Kwa maana mlikufa na uhai wenu umefichwa pamoja na Kristo katika Mungu. Kristo atakapofunuliwa, aliye uhai wetu, ndipo nanyi mtafunuliwa pamoja naye katika utukufu.
Mwenye moyo wazi wa kukubali akubali. Ndilo neno la Bwana.
Injili. Ni kweli ukuu wa imani yetu kwamba Kristo amefufuka, ingawa hakuna aliyemwona wakati alipofufuka. Ushahidi ni wazi: kaburi tupu, vitambaa alivyolalia, na baadaye akajionyesha kwa wafuasi wake. Ufufuko wake ni utimilifu wa ukombozi wetu. Ni Injili ya Yohane sura ya 20 aya ya kwanza hadi aya ya 9. Tusimame wote kwa mashangilio.
Siku ya kwanza ya juma, Mariamu Magdalene walikwenda kaburini alfajiri, kungali bado giza, akaliona lile jiwe limeondolewa kaburini. Basi akaenda mbio akafika kwa Simioni Petro na kwa yule mwanafunzi mwingine ambaye Yesu alimpenda. Akawaambia, wamemuondoa Bwana kaburini, wala hatujui walikomweka. Basi Petro akatoka na yule mwanafunzi mwingine, wakashika njia ya kwenda kaburini. Wakaenda mbio wote wawili. Na yule mwanafunzi mwingine akaenda mbio upesi kuliko Petro, akawa wa kwanza kufika kaburini. Akainama akachungulia, akaviona vitambaa vya sanda vimelala, lakini hakuingia. Basi akaja na Simioni Petro akamfuata, akaingia ndani ya kaburi, akavitazama vitambaa vilivyolala na ile leso iliyokuweko kichwani pake haikulala pamoja na vitambaa, bali imezongwazongwa mbali mahali pa peke yake. Ndipo alipoingia naye yule mwanafunzi mwingine aliyekuwa kwanza kufika kaburini, akaona na kuamini. Kwa maana hawajalifahamu bado andiko kwamba imempasa kufufuka. Hili ndilo neno la Bwana. Karibuni wale waliokuwa wanastahili kuja misa ya kwanza, mkatuacha peke yetu. Mmekuja kuvamia misa ya wengine. Mliogopa tope na mvua. Watu wa sekta ni sekta ya tatu na ya nne wakiongozwa na mwenyekiti. Waliogopa mvua na katibu wake. Basi tunaadhimisha Jumapili ya Pasaka, ambapo kwa njia ya kipekee nataka tutafakari kuhusu ufufuko wake Kristo na hotuba ambayo Petro aliitoa mbele Wayahudi katika somo letu la kwanza kutoka katika kitabu cha Matendo ya Mitume. Petro anawaelekeza hawa Wayahudi ambao anaonyesha kwamba mkombozi alikuja na akakaa kati yao, lakini hawakumtambua na mwisho walimsulubisha. Huyu ambaye alisulubishwa ndiye aliyekuja kukomboa ulimwengu kwa kifo chake. Na huyu ambaye amekuja kukomboa ulimwengu kwa kifo chake ndiye atakayekuja kuhukumu ulimwengu. Kwa maana hiyo, Kristo ambaye aliishi pamoja na Wayahudi, yeye alikuja akaishi nao, lakini hawakumtambua. Tunaposikiza injili zetu tofauti tofauti na kufuata kuhusu maisha ya Kristo na mahubiri yake na kazi alizokuwa anazitenda, tunaona vile Kristo alivyokuwa anatembea sehemu tofauti tofauti za Wayahudi. Wayahudi wengine hawakumwamini. Na mwishoni mwishoni tunaona Wayahudi wanaanza kutafuta njia ama jinsi gani wataweza kumdaka na kosa na waweze kumuua, sababu maarufu wake ulikuwa unaongezeka. Na hii inakuja kuhitimishwa katika siku ya Ijumaa Kuu ambapo Kristo anakamatwa na kuteswa, anaelekezwa mlimani Golgotha na kusulubishwa. Amesulubishwa kwa sababu ya dhambi. Wayahudi hawakuelewa kwamba walimsulubisha kwa ajili ya dhambi, bali wao waliona kwamba tumetoa kelele mbele zetu. Kristo alikuwa ni mpiga kelele na mfanya mageuzi. Kwa maana hiyo Wayahudi hasa Mafarisayo waliona kwamba wameondoshewa kero. Alikuwa amekuwa kero kwa Wayahudi kwa sababu alikuwa analeta njia mpya za kuinjilisha. Alikuwa analeta mahubiri mapya ambayo alikuwa ni kumfuata Mungu na kumpenda Mungu. Hawa Wayahudi baada ya kumsulubisha Kristo walidhani yote yamekwisha. Walipodhani yote yamekwisha, kumbe ndio mwanzo wa kila kitu. Kwa sababu Kristo kama angalikufa na aishie hapo, basi ingekuwa na tofauti yote na utabiri ambao Wayahudi walikuwa nao kwamba huyu alikuwa ni mfanya fujo. Lakini Kristo alikuwa na lengo, lengo la ukombozi. Na ndio maana Kristo baada ya kufa alifufuka kama alivyosema. Na ushuhuda tunaopata, Petro ndiye anayewaambia huyu ambaye mlimsulubisha amefufuka. Na Petro anapata udhibitisho huo na anaanza kukumbuka yale yote ambayo Kristo alikuwa amesema wakati alikuwa nao.
Katika somo letu la Injili tumeona Petro wakiambatana na huyu mwanafunzi mwingine ambaye Yesu alimpenda. Baada ya kupata taarifa kutoka kwa Maria Magdalena kwamba wameondosha mwili wa Kristo na hawajui walipouweka. Maria Magdalena ni nani? Tukumbuke fika Maria Magdalena alikuwa yule mama ambaye alisamehewa na Kristo. Alikuwa ni mdhambi na mzinzi mkubwa, lakini kabadilika na akawa mfuasi wa Kristo wa karibu. Akawa yeye anamjali Kristo. Katika somo la Injili jana tuliona waliambatana wanawake watatu. Waliambatana wanawake watatu. Leo tumemwona Maria Magdalena ndiye anayechukuliwa na Yohane kuwakilisha akina mama. Ameenda pale kaburini na lengo lake ilikuwa ni kutizama mwili wa Kristo na kuupaka mafuta ili uweze kuhifadhika vema. Yeye amefika na kukuta kwamba vitambaa vimeondolewa na ile leso iko kando. Akarudi mbio. Yeye alienda kupeana habari gani? Tukumbuke kwamba katika Injili ya Marko tuna hawa ambao walianza kushauriana na kusema kwamba tueseme kwamba walimuiba. Walianza kuwahonga maaskari waliokuwa wanalinda mwili wa Kristo. Semeni kwamba walimuiba, hatujui waliko, ili kupingana na hadithi kwamba Kristo amefufuka. Hawa Mafarisayo walikuwa bado hawajamalizana na Kristo, bado wanamfuatilia. Lakini tumuone Maria Magdalena, yeye ameenda amekuta kaburi li wazi. Cha kwanza, kaburi liko wazi, kulikuwa na jiwe kubwa sana pale. Alafu pili, nguo zimetenganishwa, vitambaa vimewekwa kando, alafu na ile leso imewekwa kando, kuashiria kwamba kuna mtu amefunguliwa hapa, mwili umefunguliwa, mwili haujafungwa tena na zile sanda. Huo ndio ujumbe Maria Magdalena alipeleka kwa wanafunzi wake kwamba mwili wa Kristo haupo. Na Petro na huyu mwanafunzi ambaye Yesu alimpenda zaidi walikimbia kwenda kudhibitisha kwamba kweli mwili wa Kristo haupo. Petro na huyu mwanafunzi. Petro ni nani? Ni mwamba ambao kanisa linajengwa juu yake. Yeye alitoka mbio kwenda kaburini. Lakini tukumbuke huyu ni Petro yule yule ambaye alimkana Kristo mara tatu wakati Kristo alikuwa anahukumiwa. Hata kama ni mimi ningekuwa naenda na wasiwasi. Je, nikifika pale nikutane naye aniulize, Petro, umekuja kwangu baada ya kunikana? Nadhani ningekuwa na wasiwasi, ataniulizaje huyu Kristo nitakapomkuta pale. Petro na uzee wake alienda polepole. Alienda polepole, lakini alikuwa na lengo kwamba nitataka kujua kwa uhakika mwili wa Kristo upo ama haupo. Yule mwanafunzi mwingine hakuwa na hila, kwa sababu tunamkumbuka hata msalabani, kwenye mti wa msalaba pale, kwenye mguu wa msalaba, alikuwa pale na Kristo hadi saa ya kufa. Yule mwanafunzi alitembea na Kristo hadi saa ya kufa. Urafiki mkubwa aliokuwa nao kwake Kristo, kwamba alitembea naye katika maisha na kuinjilisha, na pia ametembea naye katika mateso, na sasa amekimbia kuweza kushuhudia kwamba huyu ambaye ni rafiki yangu wamechukua mwili wake. Lakini anafika pale anaingiwa na wasiwasi, anakosa kuingia mle ndani na kuangalia na kudhibitisha. Huyu mwanafunzi kuna wale ambao wanawakilisha wasiwasi na kubwewesuka kwa imani katika maisha yetu. Tunamwamini Kristu, lakini wakati mwingine tunakuwa na wasiwasi, tunaanza kuwa na dukuduku la imani tuliyo nayo. Tuwe shupavu kama Petro. Hata kama alijua alikosa kwa kumkana Kristu, bado ana ile nguvu, anakimbia, anaenda pale na anapata ujasiri wa kuingia mle kaburini akiwa kwanza na kuangalia vizuri vitambaa vile na ile leso vimesongwa songwa, kuashiria kwamba kuna kitu kilitokea, kwamba Kristu hayumo hapa kaburini. Kuna hatua moja ambayo bado hawajafikiwa, bado hawajapata ushuhuda. Kristo hajajitokeza kwao na kuambia ni mimi, sio mfu, bali mimi nimefufuka. Katika Injili hii ya Yohane haijatuambia Kristo amefufuka, kwa sababu mwisho anamalizia anasema kwamba kwa maana bado hawajalifahamu andiko ya kwamba imempasa kufufuka. Kuna kipengele kimoja kinabaki katika maisha ya kuweza kugundua kwamba Kristo yu hai.
Petro na mwanafunzi mwingine bado hawajafikiwa. Na hii ni kazi ya tunaishi maisha ya Ukristo wetu vema. Tunaishi maisha ya Ukristo wetu vema. Lakini kuna wakati inafika tunaanza kuwa na wasiwasi wa imani yetu. Tunasita, tunaogopa, tunaingiwa na mashaka, tunachungulia, tunaogopa kuchukua hatua ya kuingia mle ndani na kuthibitisha imani yetu. Tunakuwa kama huyu mwanafunzi ambaye Yesu alipenda. Tunaingia, tunafika pale, tunaogopa kuingia. Tunachungulia kwa mbali. Ndiyo, ni Mkristo mbatizwa, lakini je, uko tayari kutetea imani yako? Tunabaki kuchungulia. Mara nyingi tunaambiwa Mkristo aongoze sala. Pengine wewe Mkristo unaogopa, unakuwa na wasiwasi, je, natajua kusali? Mimi sijaisimama na kuongoza watu katika sala, itakuwaje? Unakuwa yule mwanafunzi, unafika kaburi na kuchungulia, unaogopa kuingia mle ndani. Ndiyo, una chembe ya imani, lakini imani yako haifanyishi kazi. Lazima niweze kukua katika hatua nyingine, imani yangu iweze kuwa imani hai. Na hii ndio kutimiza maandiko kwamba imempasa kufufuka. Kristu anashuka na kuingia ndani mwetu. Alipojitambulisha kwa wanafunzi wake kwamba mimi ni hai, sio mfu. Kwa mfano, alipokuwa wanafunzi walikuwa wanatembea kwenda Emmaus. Wanafunzi hao walimtambua kwa kumega mkate. Kwa Mungu mmoja. Ndugu zangu wapendwa, leo ni sikukuu kubwa ya kushangilia Yesu mfufuka. Ufufuko wake uligeuza hali ya maisha yetu na kutujalia matumaini ya kupata ushindi juu ya ubaya wote. Tumwendee Mungu kwa sala.
Ee Mungu Baba, utujalie kushirikishwa nguvu za uzima mpya wa ufufuko wa mwanao kwa kumfuata katika maisha yetu ya kila siku. Bwana, tunakuomba.
Baba Mungu, utusaidie tuonyeshe uzima huu mpya katika bidii yetu ya kuwashirikisha wenzetu furaha, upendo, matumaini yetu. Bwana, tunakuomba. Ee Baba Mungu, utusaidie kufanya maisha yetu yawavutie wengine wamwelekee Kristo aliye chemchemi ya uzima mpya. Bwana, tunakuomba.
Atoe kile